Lilikuwa tukio la kushangaza na lenye majonzi baada ya dereva kupoteza mwelekeo na kusababisha ajali.
Dereva kufika mahali fulani hapa na akapoteza mwelekeo, gari likaanza kuyumbayumba, ndipo akajigonga hapa ndani.
Dereva huyo aliyekuwa mtu wa pekee kwenye gari hilo alijeruhiwa vibaya na kukimbizwa hospitalini na msamaria mwema.
Alikuwa mtu mmoja, dereva peke yake ndani ya gari, na amechukuliwa na wasamaria wema, yuko kwa gari, amepelekwa hospitalini upande wa Kitale. Miguu imeumia, ingawa miguu imevunjika, ukiona damu ambayo iko hapa ndani. Alafu pia kifua, alikuwa amegongwa kifua, damu ilikuwa inatoka kwa mdomo na kwa mapua.
Tukio hilo la leo saa 10 alasiri lilifanyika kwenye barabara kuu ya Kitale-Webuye, eneo la Maliki, na lilihusisha gari dogo aina ya Nissan Saloon yenye nambari ya usajili KBD 279T. Aidha, gari hilo lilikuwa kwenye mwendo kuelekea mjini Kitale kutoka Bungoma wakati wa kisa hicho.
Alikuwa anatoka upande wa Bungoma ama Webuye, kwa sababu alikuwa amefika Maliki na anaelekea upande wa Kitale.
Robdi Walela, Sikhendu TV, eneo la Maliki, kaunti ya Bungoma.